Kutoka jijini Nairobi, hii ni Mwanzo TV. Karibu katika AfrikaWikiHii. Mimi ni Maureen Medza. Tuanzie nchini Kenya. Polisi nchini Kenya wawakamata takriban waendesha bodaboda 200 katika msako wa polisi baada ya dereva wa kike kushambuliwa na kundi la waendesha bodaboda katika barabara ya Wangari Maathai jijini Nairobi. Nchini Uganda, Muhoozi Kainerugaba, mwanawe rais wa Uganda Yoweri Museveni, atangaza kustaafu katika jeshi alikohudumu kwa miaka 28. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, watu 1200 wamepata madhara tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kuanza tarehe 24 Februari. Idadi hiyo inajumuisha watu 400 waliouawa na 800 kujeruhiwa. Urusi imekumbwa na vifo vingi vya wanajeshi, ikiwa kati ya wanajeshi 2000 na 4000 wameuawa nchini Ukraine. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amemuunga mkono Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mzozo wa Ukraine unaoendelea, akimweleza kuwa ni mtu wa amani. Mataifa Magharibi yameiwekea Urusi vikwazo ikiwa ni pamoja na kufungia mali zake zilizoko katika mataifa ya kigeni. Nchini Kenya, wanariadha Eliud Kipchoge na Brigid Kosgei washinda mbio za marathon za Tokyo. Kipchoge, bingwa wa Olimpiki mara mbili, ashinda mbio hizo kwa saa 2 dakika 2, huku Brigid akikamilisha mbio kwa saa 2 na dakika 16. Mfanyi biashara wa Ghana Bernard Antwi Boasiako amedaiwa kutaka kuwa Mwafrika wa kwanza kumiliki timu ya ligi ya Premier baada ya kuwasilisha ombi la kutaka kuinunua klabu ya Chelsea kwa dau la dola bilioni 3.1. Shukran kwa kujumuika nasi hadi wiki ijayo hapa Mwanzo TV. Kwa heri.